Ruto must go.
Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji, hamjambo. Karibu ni wapashe. Siku chache baada ya mkuu wa wanajeshi hapa nchini Jenerali Charles Kahariri wakishirikiana na National Intelligence Service Director Noordin Haji kuwaonya Wakenya kwamba wasiimbe Ruto must go. Wanafunzi wa chuo kikuu cha Kenyatta University wameweza kuambia wanajeshi pamoja na National Intelligence Service kwamba must go ni wimbo wa taifa. Kwa sababu gani? Wanafunzi hawa siku ya Ijumaa tarehe 28 ilikuwa ni wikendi, na wale wanafunzi walikuwa na tamasha. Kipindi ambapo walikuwa na tamasha, wapenzi watazamaji, wakaweza kuwaita wasanii, na ilikuwa ni zamu ya Khaligraph Jones kuingia jukwani kuwatumbuiza wanafunzi. Kama njia moja ya kumkaribisha Khaligraph Jones kuingia kwa jukwaa, walikuwa wanaimba Ruto must go, Ruto must go, Ruto must go, Ruto must go, ishara kwamba hawakuweza kuyasikia yale mambo ambayo mkuu wa wanajeshi Jenerali Charles Kahariri wakishirikiana na mkuu ama na mkurugenzi wa National Intelligence Service Noordin Haji, ambapo waliweza kuwaonya Wakenya wasije wakaimba Ruto must go, wasubiri mpaka mwaka 2027 kama wanataka kuweza kumfukuza Rais Ruto nyumbani.
Ruto must go. Ruto must go.
Naona haya mambo ya kuimba Ruto must go hayataweza kuisha sasa hivi. Inaonekana kwamba hii wave ya Ruto must go itaenda tu mpaka mwaka 2027, kwa sababu sisi tulikuwa tunafikiri kwamba wanajeshi wakikataa pamoja na National Intelligence Service wakikataa, Wakenya watasikiliza. Nimekuwa nikiangalia some comments pamoja na some videos online, Wakenya wanasema kwamba the must go won't stop. Hata Moi aliweza kuimbiwa must go, Mwai Kibaki akaimbiwa must go, Uhuru Kenyatta akaimbiwa must go. What is so special about William Ruto? Nothing. They are questioning like that. Nimeweza kumwona aliyekuwa naibu rais Gachagua akisema kwamba ingekuwa ni vizuri Charles Kahariri aachane kabisa na mambo ya siasa, Kwa sababu yeye kama mkuu wa wanajeshi kazi yake ni kulinda taifa letu la Kenya, maadui wasije wakaingia katika taifa letu la Kenya. So waachane na siasa. Unanielewa wapenzi watazamaji? Serikali inaogopa kwamba hii must go can lead to a revolution, kwa sababu mliona kipindi cha Gen Z jinsi ambavyo yale maandamano yalikuwa. Even Ruto hakukuwa anatarajia yale maandamano. Even Ruto hakukuwa nafikiri kwamba vijana wanaweza wakajiandaa wao wenyewe. So serikali imekuwa ikiona kwamba hii must go ikiendelea, maybe it can lead to a revolution. Ruto ameweza kuogopa kabisa, let me tell you. Ameweza kuogopa kwamba hii must go inaweza kumletea aibu. So ameanza kutumia vyombo vya dola kuwatishia wananchi. But you know, ladies and gentlemen, President Ruto kitu ambacho anapaswa kujua ni kwamba hapaswi kulenga kabisa yale watu wanayoyasema. Kipindi ambapo watu wanaimba Ruto must go, they have their own reasons. Wako na sababu zao ambazo zinawafanya wanaimba Ruto must go. So President Ruto should not ignore those noise. Number one, ukiangalia kipindi ambapo wananchi wanaimba Ruto must go, it seems that there is unsolved issues. Mfano, Wakenya wamekuwa wakisumbuka kuhusiana na hii issue ya SHA. Unanielewa? Rais Ruto anapaswa kuketi chini aweze kuangazia haya mambo ya SHA. Yatafanywa kivipi, yataboreshwa kivipi ili wananchi waweze kupata matibabu, wasije wakafika hospitalini warudishwe nyumbani. Sijui kama unanielewa. Number two, President Ruto kitu ambacho anapaswa kukifanya ni kuangalia huu mfumo wa university funding model. Hao ambao umeweza kusikia wakiimba hapo ni wanafunzi wa vyuo vikuu. Kwa sababu gani? There is a crisis in university funding, whether you like it or not. These things of band 1, band 2, band 3, band 4 and 5 is hectic to Kenyans. Kuna wale ambao watoto wa matajiri wanabahatika kuwekwa band 1 and band 2 and band 3, wanalipa pesa kidogo. Band 4 and 5 ndio wanaumia, na unakuta kwamba band 4 and 5 ni watoto wa maskini. Number 3, there is what we call delayed pensions. Pesa za kiinua mgongo zimeweza kuchelewa kwa hii serikali, hazitolewi. Hayo mambo Rais Ruto anapaswa kuweza kuyaangalia. Kitu kingine tunaambiwa kwamba ni mandatory deductions on pay slips, kitu ambacho kinachangia Wakenya wengi wanaimba Ruto must go na hawataki kuacha. Bwana President Ruto ameweza kutoa ushuru mwingi kwenye pay slips za Wakenya. Mkenya, kama kuna Mkenya mwenye atakuonyesha pay slip yake akusomee yale mambo ambayo yanakatwa tax kila wakati, utachoka, hata unaweza ukalia. Unakuta kwamba kamshahara ni kazuri, lakini kanakatwa mpaka kanaisha. Issue nyingine, unemployment. President Ruto akishughulikia hayo, hata hakuna haja aweze kutafuta wanajeshi, hakuna haja aweze kutafuta National Intelligence Service kuweza kuambia wananchi waache kuimba Ruto must go. Hapana. Akifanya kazi aache kutangatanga, aache kufanya gari kama afisi yake mahala ambapo anafanyia kazi, kwa sababu kama next week, wiki mzima atakuwa Mlima Kenya, atafanya kazi lini? Akifanya hayo yote, bila shaka hata mambo ya Ruto must go yataanza kuisha peke yake. Akiacha abductions, akiacha extrajudicial killings, mambo na abduction, mambo na Ruto must go yataisha peke yake. Hawatahitaji kuweza kuconvince wananchi waache kuimba hivyo. Sijui wazo lako ni lipi? See you in the next video.